Kwingineko kando na jiji la Nairobi na Mombasa, hebu sasa tuone maeneo mengine nchini kulikuwaje mchana kutwa, tukiongozwa na kaunti ya nyumbani kwa Rais Uasin Gishu, naye Lois Wangoi.
Katika kaunti ya Uasin Gishu hali shwari na utulivu ilishuhudiwa kwa kiasi kikubwa, tofauti na maandamano ya siku zilizopita ambapo wenyeji na haswa wanarika wa Gen Z walijitokeza kwa wingi kutuma jumbe kali kwa Rais William Ruto na viongozi wengine wa serikali ya Kenya Kwanza. Katika kila kona uwepo mkubwa wa polisi ulishuhudiwa, uliotajwa na waandamanaji kuwa wa kuwatishia. Aidha, mida ya mchana wasiwasi ulitanda pale kundi moja la waandamanaji lilipokusanyika na kudai walikuwa wanasafisha mji kufuatia matukio ya uharibifu wa mali katika maandamano yaliyopita, wenyeji wakidai kundi hilo lilibeba silaha hadharani kinyume cha sheria. Katika mji wa Kisumu maandamano yaling'oa nanga maeneo ya Kondele kabla ya waandamanaji kuelekea mdomoni pa ikulu ndogo ya Kisumu, ila polisi walikuwa gangari kutoa hatari yoyote tarajiwa. Tukielekea kaunti ya Migori, waandamanaji na polisi walikabiliana kwa kiasi chake baada ya waandamanaji kufunga barabara kuu ya Migori Sirare kwa muda wa saa 4 hivi. Katika makabiliano hayo watu 6 walijeruhiwa vibaya.
Power. We have given the government a diplomatic way of intervention, but it cannot work. We are calling for a radical intervention from the youths. Vijana power. Kila kitu bei yake irudi chini. Vijana power.
Kaunti ya Homa Bay maandamano yalishika kasi na kusababisha watoto 8 kujeruhiwa baada ya polisi kuwakabili wananchi. Waliojeruhiwa wanauguza katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay. Lois Wangoi, NTV.